Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Klabu ya Dar es Salaam Young Africans imemtangaza Miguel Angel, raia wa Argentina Gamondi, kuwa kocha mpya wa klabu hiyo akichukua nafasi ya Nasreddine Nabi ambaye ameondoka baada ya msimu uliopita. Miguel ana uzoefu wa soka la Afrika kwa kufundisha Wydad Casablanca ya kwanza hiyo, Esperance de Tunis ya pili hiyo, Mamelodi Sundowns ya tatu hiyo, ASEC Mimosas ya nne hiyo, USM Alger ya tano na timu ya taifa ya Burkinabe, yani Burkina Faso kwa kina nanili huko, kwa kina Aziz Ki. Baadhi ya mafanikio yake akiwa Afrika ni kufika nusu fainali ya CAF Champions League msimu wa mwaka 2020 2021 akiwa kocha wa Wydad Casablanca. Naona msimu wa mwaka 2005 2006 aliipa Mamelodi Sundowns ubingwa wa ligi kuu Afrika Kusini. Naona tumsikilize kwanza Ally Kamwe. Ally Kamwe anasemaje kwanza?
Mabibi na bwana, nipende kuwatambulisha Coach Miguel Angel Gamondi, raia wa Argentina, ndiyo kocha mkuu wa Young Africans. Picha linaanza, kocha na kipara tena. Nimwambie ametoka Argentina kwenye ardhi ya mabingwa wa kombe. Sasa naomba mtulie niwasomee CV yake. Maana yake watu wataenda kuwauliza huyo kocha kweli? Sasa mtulie na mnoti. Miguel Angel elimu yake ya mpira ameipata kwenye mataifa manne. Nianzia mbali kidogo. Spain, France, England na akachukua cheti cha CAF Afrika. Sehemu
Hiyo ni kwa upande wa utambulisho. Kwanza anatambulishwa. Hapo kafanyaje? Katambulishwa.
Katambulishwa.
Bila shaka sasa ushamjua Miguel Angel, sio Angel Di Maria, Angel Gamondi.
Sawa sawa.
Hapo ametambulishwa. CV zake kafundisha wapi huyu mwamba?
Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns. Bado kafundisha timu ya taifa ya Burkina Faso, kafundisha ASEC Mimosas, kafundisha USM Alger. Msimu wa 2020-21 akiwa na klabu ya Wydad Casablanca alicheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama haitoshi, 2019-2020 akiwa na hii klabu gani tena hii? Yes, akiwa na moja klabu kule Tunisia alicheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Akiwa na Mamelodi msimu wa 2005-2006 alibeba ubingwa wa ligi ya Afrika Kusini pale kwao. Msimu wa 2002-2003 huyu bwana alicheza Super Cup. Unajua Super Cup? Yaani bingwa wa ligi ya mabingwa na bingwa wa kombe la shirikisho. Mwamba alicheza pale. Sasa sisi Yanga tunataka twende huko. Tunataka tufike kwenye hatua hizo kubwa, tunataka twende kwenye hizo Super Cup tucheze. Uongozi wetu umetuletea chuma hiko.
Imekuwa ndefu kwa sababu usije ukasema CV yake sijasikia. Umesikia vizuri sana. Anaitwa Miguel Angel Gamondi, kocha mpya wa Yanga, kocha jipya hilo la bori, kocha la mpira, kocha la soka mjini hapa. Vipi kwanza kwa CV hizo? Msemeni kitu jama. Umma uwasikie. Mnasemaje hizo CV au tunatishana tu mjini hapa hakuna lolote?
Ligi ya Tanzania imekuwa ni ligi kubwa sana. Tunaamini kwamba mpaka sasa iko nafasi ya 5, si ndio, kwenye ubora, lakini tunaamini msimu ujao, naamini hata 5 tutaanza kutoka 5 kusogea kwenye 4 kwa sababu ya namna timu zinavyowekeza na pia timu zinavyosajili. Ndio tunaenda kushuhudia mashindano makubwa zaidi. Kwa hiyo Yeye sawa, tumeambiwa CV zake tumezisikia, ni ziko vizuri na zinaridhisha, kwa sababu tukiona kwamba kwa mfano 2020, 2021, si ndio? Anafika nusu finali ya mashindano ya klabu bingwa Afrika, si ndio?
Nusu finali Afrika.
Akiwa na klabu kubwa kabisa, si ndio? Tunaona kwamba ni kocha ambaye ana CV ambazo zinaridhisha na CV zake.
Sawa, Dani, twende chapchapu hapo. CV umeisikia vyema. Unasemaje hizo CV?
So far kama ukiangalia CV,
Bigilima angekuwa hatari sana.
kocha Yanga ameshapata. Yaani kwa kuangalia CV of course Yanga ameshapata kocha. Lakini na moja kati ya kitu ambacho siku zote nilikuwa nikijaribu kuzungumza juu ya ujio wa kocha mpya wa klabu ya Yanga. Nakumbuka kipindi cha nyuma nilikuwa nazungumzia kama Yanga wanahitaji kocha wa kuweza kuwafikisha kwenye hatua nzuri zaidi, ni kwamba watafute kocha ambaye kwanza ana uzoefu
Wa mashindano makubwa.
wa mashindano haya, lakini pia ukitoka hapo awe na uzoefu wa soka la Afrika. So far ukiangalia kwenye CV yake kocha huyu Yanga wamepata. Yaani Yanga wamepata.
Yanga wamepata mtu.
Kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia CV yake kocha huyu kwamba amepita akiwa kocha assistant kwenye klabu ya Wydad Casablanca kabla ya kuwa kocha mkuu, lakini pia nijaribu kuangalia alikuwa Express za Tunis, Etoile du Sahel, zote hizi za pale nchini Tunis, pale Mamelodi Sundowns, Belouizdad ya pale nchini Algeria, kote huko amepita kwa mafanikio makubwa sana. Kwa profile hii tu ambayo nimeweza kuiona, Yanga wamepata kocha, lakini profile, kuwa na profile ni kitu kingine na kwenda kuizalisha ni kitu kingine, kwa sababu kumbuka kwamba huyu alikuwa ni kocha na amefukuza msimu wa mwaka jana.
Wamepata kocha.
Yaani mara ya mwisho kuonekana uwanjani ni msimu wa mwaka jana tu. Kwa maana yake alikuwa ni kocha. Msimu 2022 23 alikuwa no 2021 22 alikuwa ni kocha.
Kocha.
Kwa msimu wa mwaka jana ameweza kufurushwa. Lakini kufurushwa kwa kocha sio sababu. Kumbuka hata Profesa Nabi anatoka anakuja Yanga alikuwa hana timu. Alikuwa hana timu.
Alikuwa hana timu. Alifukuzwa Al Hilal ya Omdurman hiyo.
Alifukuzwa sio Al Hilal, Al Merrikh.
Sawa.
Al Merrikh pale Sudan alifukuzwa, maana yake alikuwa hana timu. Sasa kufukuzwa kwa kocha hakushabiliani na kukosa timu. Kwa sababu cha kwanza Yanga ambacho alichokiangalia kwamba tupate kocha ambaye ana uzoefu wa michuano kama hii.
Sawa.
Ukitoka pale kwenye uzoefu wa michuano mikubwa mikubwa ya Afrika, tuje kwenye uzoefu wa ligi za Afrika. Of course Yanga kwa hapo wamepata. Kama ukiwa na kocha ambaye amepita kwenye soka la ushindani ama kwenye ligi ya ushindani kama Afrika Kusini, amepita Algeria, amepita Morocco, amepita Tunis, amepita Libya, manake huyu ana deserve kuwa kocha wa klabu ya Yanga.
Sawa sawa.
Kuja kuzalisha inategemea sasa uongozi wa Yanga. Kumbuka kwamba huyu kocha anakuja kwanza kutekeleza ripoti ambayo na
Imeachwa na Nabi.
Imeachwa.
Nabi.
Sawa sawa.
Sasa maana sasa hapo kuna vitu vingi sana. Yaani kuna vitu vingi ambavyo kwanza yeye akifeti kwenye kwamba nimeshapewa uongozi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Cha kwanza aanze kuangalia preview za mechi zote za Yanga ili kusudi aweze kujua sasa kwamba hii ripoti ambayo iliachwa na Nabi kwa jinsi ambavyo nilivyoiangalia Yanga ndio uhitaji wake, kwa sababu kuna uwezekano ukachukua ripoti ya kocha ambaye imeacha mwingine, kumbe uhitaji sio huo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Huyu ni kocha atakuja kwanza kutengeneza mfumo wa kwake, naye pia atakuja na mapendekezo ya kwake.
Sawa sawa.
Licha ya kwamba na uzoefu, Yanga wamepata kocha ambaye ana uzoefu wa ligi za Afrika, lakini pia ana uzoefu na michuano mikubwa kama hiyo, kwa sababu kufika katika hatua ya nusu fainali ukiwa na klabu ya Wydad Casablanca msimu wa 2021 sio jambo dogo, jambo moja kubwa sana.
Sio ndo. Sawa sawa.
Yaani jambo moja kubwa sana kuaminiwa kwenye klabu kama ya Wydad Casablanca, kuaminiwa USM Alger, kuaminiwa Mamelodi Sundowns, sio jambo dogo, jambo moja kubwa sana. Kwa jinsi ya CV nasema kwamba Yanga wamepata kocha, lakini sasa tusikilizie zile CV zake zitakuja zilipe kwa wananchi.
Sawa.
Sawa sawa.
Ndio hilo ambalo sasa watu wengi wanasubiria kwamba ameondoka kwa Kipara anakuja Kipara. Kipara sio hoja, tunataka CV zako zijibu wananchi kwamba nilichochaguliwa hawajakosea, waliprove kweli. Na ndio sasa wengi wanasubiria ma CV. Unaweza kuwa na CV 200, hatukatai, lakini kile unachokizalisha kinashabihiana na CV zako. Ndio hoja msingi ambapo sasa hivi pale ipo.
Sawa, kwa issue ya uzoefu Yanga wamepata kocha. Kwa mujibu wa taarifa wanasema kwamba kila kitu toka aondoke Nabi, utaratibu mwingi walianza mawasiliano naye. Kwa hiyo kuna baadhi ya mapendekezo ambayo yanafanya pale Yanga yako chini ya kocha mpya ambaye ameshatangazwa kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye vyanzo vya Dar es Salaam Young Africans kwamba kila kitu kipo under control. Sawa, under control.